Tumekwama kwenye mpaka wa mambo tuliyosikia, tuliyojifunza, ambayo yameingia kupitia taarifa mbalimbali tokea tunakuwa, wazazi wetu wakitufundisha vitu mbalimbali. Baada tu ya kuzaliwa, tukapelekwa shule, tukaendelea kusoma. Kuna taarifa nyingi sana tumezisikia kwenye kusoma, tumetazama filamu, kuna taarifa nyingi tumezipata kwenye filamu na kwenye elimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa kipande kikubwa cha watu tumekwama kwenye mpaka wa elimu na mambo ambayo tumeyasikia ambayo sio ndio mwisho wa kufikiri. Kwa sasa dunia inahitaji mtu, inahitaji watu ambao watakuwa na uwezo wa kuhoji zaidi, kuuliza zaidi, kutafuta zaidi. Tusiishie kwenye mipaka ya tulivyowahi kuvisikia au kujifunza. Yaani toka uambiwe kwamba chakula natakiwa tutie chumvi, naishia kwenye mpaka huo kwamba natakiwa nitie chumvi kwenye chakula. Sababu za kutia chumvi ni nini? Nisipotia chumvi kwenye chakula nini kitatokea? Hatuna uwezo wa kujiuliza maswali kama hayo, kwa sababu tunaogopa kuwa tofauti na watu wengine. Lazima tuwe tunajaribu kuwa na uwezo wa kufikiri na kuyatazama mambo zaidi ya upeo wa mwanadamu ulipo, na kufanya hivyo ndio kuwa Mungu. Usiogope, usiwaze kwa nini, usiwaze kwamba nitaonekana ni tofauti na wanadamu wengine, tofauti na desturi zilivyo, kwa sababu nawaza au nayatazama mambo tofauti na wanadamu wengine ambavyo wanatazama. Usiogope kubaki peke yako kwenye mtazamo fulani ambao wewe unajua ni sahihi, sio kwa sababu wengi wanafata au ndivyo elimu zinavyofundisha. Na kusomea Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 9, anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua, njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu ya juu sana kuliko mawazo yenu. Mungu hafikiri, hatazami kama wanadamu wanavyotazama, na njia zake hazina mfano wa njia za mwanadamu. Mwanadamu ni yule ambaye anaishia kwenye mpaka, kwenye boda ya alipo anachokijua hivyo. Hana uwezo wa kufikiri na kuhoji zaidi, usahihi zaidi wa hiki kitu ni upi. Lazima tuwe tuna uwezo wa kujiuliza maswali kwamba je, ubora wa mwisho ndio huu? Kitu hiki kinavyoendelea kwa sura hii, je, ubora wa mwisho ndio huu? Yaani hapa ndio mwisho? Sasa maneno haya nilikuwa nakusomea sio maneno yanayomhusu Mungu, ni maneno yanayonihusu mimi na wewe unayenisikiliza, kwamba njia zangu si kama njia zenu na mawazo yangu si kama mawazo yenu. Mawazo yangu ya juu sana, yaani kama mbingu zilivyo juu na nchi zilivyo juu zaidi ya nchi ilipo, ndivyo na njia zangu na mawazo yangu yalivyo juu hivyo. Maneno haya hayamuhusu Mungu, maneno haya yananihusu mimi na yanakuhusu wewe, kwamba utakuwa na uwezo gani wa kuthibitisha au kuwaonyesha watu kwamba mawazo yako na njia zako zi juu sana kuliko njia zao, kwa kuapply maarifa yako, kwa kuapply uelewa wako, kwa kuapply nini ambacho nakifahamu kuhusiana na jambo fulani. Sio kila kitu kinavyokwenda kwamba ndio hivi kilitakiwa kiwe. Hapana, iko zaidi, viko zaidi. Akili ya mwanadamu haijatumika mpaka mwisho wa akili zilivyo, kwa sababu unavyoona vitu hivi ambavyo vinaonekana katika ulimwengu, milima, miti, anga lilivyo, ni vitu vya kushangaza. Mawingu yale unavyoyaona vile, siku nyingine pale hayawi vile, yani kama hapo unavyoona, unaona yana move, yanatembea, hayajaganda pale. Kesho nikija nikikuonyesha hapa hayatakuwa vile kama yalivyo. Ni akili za aliyeumba, aliumba kitu cha namna hiyo kwamba kisibaki kimeganda mahali pamoja, ila kio kinabadilika badilika. Na kitendo cha kubadilika badilika kinafanya wanadamu wao wanafurahia haya mazingira na kuona kila siku kwamba ni siku mpya imeingia. Tusiishie kwenye mpaka wa nini tunakiua, ni nini tumejifunza.
Mafundisho na elimu za mzungu kuhusiana maisha yetu tunayotakiwa kuendesha kisiwe ndio kitu ambacho au usiwe ndio mpaka wa sisi kufikiri. Usiwe mpaka wa sisi kufikiri. Tumeambiwa kwamba demokrasia lazima iwe na mfumo wa vyama vingi, kwamba kukiwa na mfumo wa vyama vingi basi ni miongoni mwa element ya demokrasia. Lakini mimi naambia hapana, kuwa na mfumo wa vyama vingi sio element ya demokrasia. Demokrasia tulionayo si demokrasia, ni uhuni fulani ambao wameutumia wazungu kuweza kutugandamiza na tuishie kwenye mpaka huo. Tuwe tunajua siku zote kwamba demokrasia ni pamoja na kuwa na vyama vingi na kufanya uchaguzi. Lakini wewe unaweza kuwa na uhakika kwa mfumo huu wa vyama vingi, kuwa na mavyama vingi yanasababisha tunakuwa tunagombana sisi kwa sisi. Lakini ni utaratibu mzuri sana kama tutakuwa na demokrasia ya sisi kujua, kuchagua, kupanga ni namna gani tutaongozana, ni nani ambaye atakuwa mbele yetu atakayetuongoza, ana sifa zipi za kutuongoza. Sio kwenda kupiga kula alafu anaenda kuchagua mtu mwingine. Tunaenda kwenye maboksi ya kula, tunatia kula zetu pale, lakini wanaoamua ni nani awe kiongozi ni watu wengine. Hiyo sio demokrasia. Usiishie kwenye mpaka wa kufikiri. Amen.